Uongozi wa mkoa wa Pwani, mimi mkuu wa mkoa wa Pwani natoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha na wataalamu wako, anzeni kufanya kazi ya upimaji wa awali haraka haraka ili kuonyesha mipaka ya maeneo yaliyopendekezwa kwenye mpango mpya wa uendelezaji kwenye kiwanja namba 34 kwa kuweka alama zitakazosaidia kutenganisha kila eneo lililokusudiwa na matumizi yake. Kwa mfano, eneo la Mitamba litakalobaki lazima mipaka yake ijulikane pamoja na maeneo mengine ya taasisi za serikali, maeneo ya viwanda, pia maeneo ya makazi. Hii ifanyike kabla ya zoezi la kuwaondoa wananchi katika maeneo hayo. Lazima tujue, tulieleza, ni maelekezo ya ripoti, ni maelekezo ya waheshimiwa mawaziri, lakini hili pia ni maelekezo tuliyopata kutoka kwenye mamlaka. Lazima kwanza tulipange, tujue hapa patatumika kwa matumizi gani, hapa patatumika kwa matumizi gani. Na miongoni mwa mambo tuliyoambiwa tuzingatie ni kuhakikisha tunatenga baadhi ya eneo kwa ajili ya makazi ya wananchi, pamoja na kwamba mmevamia. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda sana wananchi wake, pamoja na kwamba mmevamia, maagizo tulionayo ambayo nimewaambia kutoka ofisi ya Mheshimiwa Rais na ilikuwa maagizo vile vile ya kamati ile iliyoundwa na maagizo katika mapendekezo ya waheshimiwa mawaziri, tutenge eneo katika eneo hili ambalo litatumika kwa ajili ya makazi ya wananchi. Lakini lazima tukubaliane, nyie mmejaa kila sehemu doti doti. Kwa mujibu wa mpango itatengwa eneo kiasi kwa ajili ya wananchi. Hatuwezi kuwaacha tu vidoti doti, bila hivyo eneo halitaweza, ndio halitatumika. Ndio sababu tunasema mzingatie maelekezo ya serikali. Tunaelewana? Namba mbili, kama ilivyopendekezwa na timu ya wataalamu na kuridhiwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambao ndio mwenye dhamana, mkurugenzi wa mji wa Kibaha, kamishna msaidizi wa ardhi, futeni pimaji zote na hati zilizofanyika ndani ya shamba namba 34 na kuidhinishwa kwa sababu zilifanyika na kutolewa kimakosa. Lilizungumzwa hapa, mlilisikia, na mimi nasisitiza, tekelezeni maagizo hayo. Namba tatu, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha, anzeni kutekeleza mpango huu kwa kufanya kazi ya kupanga na kupima viwanja ndani ya siku 60 kwa mujibu wa mpango huu ili kuwa na mji mzuri uliopangwa na kuzuia uvamizi. Na tunaposema kupanga mji, halmashauri inapanga, inapitia taratibu zote za kisheria zinazohusu mipango miji, miongoni mwake ikiwa ni kujadili katika baraza la waheshimiwa madiwani ambao ni wawakilishi wenu. Kwa mpango ule unatoka halmashauri, mnapanga, unapitishwa katika waheshimiwa madiwani, unaridhiwa. Ukishapita tunakuja kueleza eneo hili ni kwa ajili ya wizara, eneo hili tumeweka kwa ajili ya uendelezaji, uwekezaji, eneo hili tumeweka kwa ajili ya makazi ya wananchi. Sasa baada ya hapo ndio tunawaambia ambao hampo katika eneo la makazi na eneo lililopo la makazi ni hili, lazima watu wapishe waondoke kwenye eneo lile. Namba 4, wananchi wote waliofanya uendelezaji kwenye eneo la kiwanja namba 34 kwa maana ya shamba la Mitamba mmeingia kinyume cha sheria. Hivyo wale wote watakaoangukia Kwenye maeneo yaliyotengwa kwa matumizi ya taasisi za serikali, huduma za jamii, miundombinu, uwekezaji pamoja na eneo la wakala wa maabara ya mifugo TVLA, wote waliofanya uendelezaji waondoe maendelezo yao ndani ya siku 14. Kama lile eneo ambalo limepimwa kwa matumizi mengine umefanya uendelezaji, ondoa mwenyewe uone kile ambacho utaweza ukakitumia sehemu nyingine, kwa sababu kama tumesema eneo hili ndio la makazi, wewe umeweka kule na kule ni kwa ajili ya eneo la wizara au eneo la taasisi ya serikali au matumizi mengine, ondoa. Kimsingi serikali imejitahidi sana, kwa sababu kilichotakiwa ni kuambia wote ondokeni, ondoeni. Lakini tukasema kwa wale ambao mko tayari eneo ambalo litaonekana la makazi, kwa nini uondoe alafu tuseme tumekugawia uingie gharama nyingine, sio? Wananchi ni wetu. Kwa hiyo tusali sana tu, tumwombe Mwenyezi Mungu, ukiangukia kule ambapo pameonekana, alhamdulillah. Lakini utaratibu wake wa eneo lile la makazi, kwa sababu si lako, kwa sababu umevamia, tutakuacha katika eneo la makazi au tutakupanga katika utaenda eneo la makazi kwa utaratibu ambao utatolewa na halmashauri, utalipia. Tusiseme pale mbaki wasema si tumesema ulitakiwa uondoke, alafu eneo lile lililobaki kwa ajili ya makazi tulitangaze, si ndio? Liuzwe. Sasa wewe tumekupa hivyo kwamba umeshaangukia pale tayari, una jengo lako pale, basi kukupunguzia machungu na gharama, basi utalipia lile eneo, utalinunua kwa utaratibu ambao umewekwa na halmashauri. Sasa niseme, ndio maana nikasema haya ni mambo mawili tofauti. Usichukue utaratibu wa eneo lile la 2963 ni tofauti na huku kuna utaratibu wake tofauti. Mkuu wa wilaya ya Kibaha, mkurugenzi wa halmashauri ya mji, chukueni hatua za kinidhamu dhidi ya viongozi wa serikali ambao orodha yao nitakupatia, walioshirikiana na matapeli katika kuidhinisha na kupitisha mauzo ya kiwanja namba 34, kwa sababu wananchi hawa wengine hawakujua wameuziwa. Nina orodha kwa mujibu wa taarifa ya uchunguzi iliyowasilishwa, nina mabalozi 10, watendaji 2, wenyeviti wa serikali 5. Hao ndio wanaoichonganisha serikali na wananchi wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Pwani, nitakukabidhi orodha ya watuhumiwa 24 ambao ni vinara wa kuuza ardhi kwa njia ya utapeli katika kiwanja namba 34. Hawa watu waojiwe na wakipatikana na hatia wapelekwe kwenye vyombo vya sheria, sheria ifate mkondo wake. Na washauri wananchi waliouziwa viwanja ndani ya kiwanja namba 34, fungueni kesi mahakamani dhidi ya matapeli waliowauzia viwanja. Sisi serikali tutatoa ushirikiano kuhakikisha kesi zile zinafanyika. Sasa ushirikiano tutaona tutumie utaratibu gani, kama ni kutafuta mawakili. Lakini tatizo Mwe tayari kwenda kutoa ushahidi. Watu hawa wanawafanya muwe maskini. Ndiyo,